Afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya nchini, ndugu Julius Kiza, amesema elimu inayotolewa na taasisi hiyo kuhusu athari zitokanazo na dawa za kulevya imekuwa na manufaa makubwa katika jamii. Kiza ameyasema hayo leo mkoani Morogoro wakati akizungumza na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro MUM.
Kwa sababu tayari kama tulivyokuelezeni hapo awali kwamba tunayo mikakati. Sasa miongoni mwa mikakati mojawapo ni huo kutoa elimu. Tuna imani tukisha kwa kiwango kikubwa jamii ikishapata kupata elimu juu ya athari za dawa za kulevya, tatizo litaweza kufanya nini? Litakwenda linapungua taratibu, na mwisho wa siku Tanzania bila dawa za kulevya itawezekana.
Naye Makame Makame ni mmoja wa warahibu wa athari za dawa hizo, ameeleza haya.
Dira yangu mimi ni kuendelea kupambana na dawa za kulevya na kuwasaidia wale wote wanaoteseka na dawa za kulevya wasiingie katika uraibu, kwa sababu uraibu ni adui wa maisha.
Kwa upande wake Likavala Mustafa Likavala ameshukuru ujio wa maafisa hao na kutoa elimu kwa wanafunzi wa MUM.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na matumizi sahihi, namaanisha jinsi ya kudhibiti matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia namna ambavyo wanaweza wakashirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Nikiripoti kutokea mkoani Morogoro, mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Online Media.